Tuliamua kufanya msako kwa wafanyabiashara wanaokiuka agizo la serikali. Kwa hiyo tumefanya msako na jumla ya wafanyabiashara 35 wamekamatwa na kuchukuliwa hatua stahiki inayostahili. Wafanyabiashara hawa wametozwa faini kulingana na sheria ilivyo, na wengine kwa kutumia sheria za vijiji. Na wafanyabiashara hawa ni wale wa rejareja. Kwa hiyo kwa ujumla kwa Babati mjini ni wafanyabiashara 9 na kwa Babati vijijini wafanyabiashara 26. Lakini sasa baada ya kufanya msako huu, wafanyabiashara wengi wa rejareja wameanza kusema kwamba wameishiwa sukari, hawana sukari, jambo ambalo tunahisi labda ni wanaficha na baadaye wanaanza kuuza zaidi ya shilingi 2700, kwa sababu bado kuna malalamiko madogo madogo. Wananchi wanatuambia kwamba bado wengine bado wanauza shilingi 3000, wengine 3500. Kwa hiyo msako wetu bado unaendelea.